Sababu ya shida na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipohaso nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe umeradhi nipate mtoto, maana nilijua ile ni damu yangu. Yeah. Walikata.
Umeona mtu mkubwa sana. Mashoga zangu, mbona mmejipora hivyo? Wewe uko hujui kitu gani? Hebu mwambie kwanza shoga yangu.
We. Kwani hujui shoga? Amkuja mume wako wa zamani ambaye sasa ndio msanii mkubwa wa hichi kijiji chetu.
Wewe, Medi Music amekuja mpenzi wako wewe wa zamani.
Halo.
Huu mguu unauona huu? Unaenda kumuona yeye. Basi twendeni shoga yangu kamuone, twendeni. Uende na nani ukamuone?
Na vinono vyako hivyo mwendo wako.
Sasa kwani unajaribu kitu gani?
Hata akikuona hivi atakutaka wewe. Hivi ulivyo na vijadila vyako.
Mimi mpenzi wake.
Nenda nyumbani kajipambe, eh? Vaa modo, vaa shati lako, hivi lako unaenda. Sasa mtu akikuona tu mwenyewe anapagawa. Sasa na vididira vyako mbona atakutaka?
Sasa shoga yangu, basi kana lazima hata ile nguo yako nivae.
Kwa zima eh?
Sasa unajua mimi na nguo jamani. Sikiliza shoga yangu, hivyo unavyomjua Medi unamwendea na madela hayo. Hivyo unamchukuliaje kwani? Wewe cha kufanya shoga yangu, chukua ndoo lako, nenda nyumbani kaoge, kachukue nguo nzuri, kavae liwalo, mtoto ukaonekane upo.
Halo. Habari ndio hiyo, eh?
Hey, utachelewa.
Rudi nyumbani. Kajipange vizuri, sio utatukuta huko tunaelekea.
Ah, basi poa. Basi tunaenda mkanisubiri jamani.
Tusubiri tena.
Subiri tuchelewe.
Shoga, shoga, shoga tuanze.
Tena tunaingia bure. Ila kwa sababu yupo kijijini kwetu tunaingia bure. Ila wenzetu wa huko mbele huko wanatujia, na ukichelewa utatoa hela.
Lazima wachangie. Lazima wachangie shoga.
Alafu bwana wako utatia aibu wewe.
Eti na vidila hivi eti kijola kijola umfuate kwa yule.
Sisi ndo tunaenda bwana.
Mtu mkubwa kama yule ufuate na vijola jola vyako. Hatutaki, kapige modo.
Wewe kwanza mwache bwana, sija akawa hajakuwa mtu mkubwa bure. Wewe.
Halo.
Haya basi nitawakuteni jamani.
Hapo.
Haya poa bwana, ila da tutakutana na kitu tena.
Sasa mjomba, kitu ambacho mimi nataka nikizungumze ni kwamba mjomba, bwana, nimekuja katika kijiji chetu hiki.
Ndio.
Unajua nimetoka muda mrefu sana mjomba, eh.
Ah, sana.
Kwa hiyo nikasema kabisa kwamba kwa sababu sasa hivi mjomba ndo kama hivyo, niko vizuri kikweli kiuchumi.
Ndio.
Pesa nazo, gari, nafu mimi ni sasa hivi ni mtu maarufu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwamba cha msingi kabisa kitu ambacho nachotakiwa ni kwenda kufuata yule mtoto ili nikiweze kuishi naye kule mjini.
Hey, star wewe. Yule mtoto yupo.
Yupo.
Yupo na mtoto sasa mkubwa anakimbia unamtuma maji. Yaani mtoto kabisa ukimuita njoo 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 anakuja. Yaani wako kama watoto wale kwenye video wale ni yupo yupo tu katuni yani katoto fulani hivi amazing.
Kwa hiyo mjomba, mimi bwana namtaka yule mtoto nikaweze kuishi naye mjini.
Anko umempata.
Kwa sababu sasa hivi mjomba ndo hivyo na kila kitu, gari ya kuendesha nayo, nyumba nzuri na bango nzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwa nini simchukue mtoto wangu akaishi mazingira ya mjini afu akaendelea kusoma afu naye akaonekana kwenye mitandao.
Ndio anko. Sababu anko wewe umfanya kitu kizuri sana. Unajua mtu ukiwa ukishapata pesa, ukifanikiwa, kumbuka damu yako. Sababu watu wengi hawathamini damu zao, hawasamini, wanaziacha zinaondoka ondoka tu. Watoto wanakuwa machoko, baba anakuwa star, mtoto anaeleweka. Umefanya jambo mzuri, mtoto unampata. Amida nikimpelekea wazo hata likataa, sababu mtoto anaishi mazingira magumu na baba wa kambo.
Mimi nikasema bwana, cha kwanza kabisa nikishafika hapa nikuelekeze kwanza wewe kabla ya kumwelekeza nani sister hapa. Nikasema cha kwanza mjomba, kwa sababu mjomba ni kama mama kweli.
Mimi jigala. Ah.
Kwa hiyo ndio maana nikakupanga hiyo.
Kwa hiyo mimi nisingekuwa mwanaume ungeniita mamangu au ningewa mama.
Yaani kama nilikuwa mwanaume ingekuwa mama yangu, ningekuwa mama yangu. Yeah.
Nina uwezo.
Sasa sister, bwana ishi iko hivyo. Kama mimi bwana nimekuja kumfuata nani? Yaani mtoto ndio kitu ambacho cha msingi ambacho mimi nimekuja nacho huko.
Kwanza kaka, mimi nimefurahi.
Ndio.
Unajua nimefurahi kaka?
Kweli.
Mtoto yupo na ninakujua. Hata saizi ukimtaka unampata.
Nampata. Basi mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Hilo ni vitu vizuri. Yaani anko ulichokiwaza hicho nilikuwa kama wasanii wala. Huyu anko
Mjomba, huyu bwana mimi ni mlinzi wangu. Yaani ni bodyguard.
Oh.
Kwa hiyo ninapokuwa natembea sehemu hivi na nini, huyu ndo anakuwa ananisaidia kwa sababu sisi ni wasanii maarufu sana. Kwa hiyo ninapokuwa natembea hivi, watu wanakuja wanakumbatia na kushika, huyu anakuwa ananisaidia kuweza kuwapush hivi.
Sasa anko sasa unamlipa
Huyu namlipa 300,000.
300,000. Anko. Wewe 300,000 yote anko unaweza ukachukua mashamba ukakodisha huko.
Unajua nini mjomba? Yaani unapokuwa msanii ukishakuwa maarufu sana, unakuta unapokuwa unatembea kitaani hivi watu wengi wanakuwa wanakushika. Kwa hiyo akishakushika hivi inaweza kusababisha vitu vingi.
No.
Kwa hiyo huyu anakuwa anasaidia katika kuwapush wale watu ili usiweze kunishikashika sana.
Au yaani wewe msimamo kwenye nyama kama mbwa.
Yaani
Mlinzi. Ninyi mkipata jina nyinyi mna tamaa sana nyinyi.
Kwa hiyo mjomba ni hivyo mjomba.
Sasa nani ukanue nyama.
Sawa, ngoja mimi niwaache kwani.
Kanue nyama. Yaani msanii akipika nyama. Yaani leo nyama.
Sawa.
Sasa uangalia change wewe.
Ndio najua mjomba.
Nyama kilo moja.
Haya.
Kwa hiyo mjomba bwana ni hivyo mjomba wangu.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi kwamba dogo ukishapatikana kila kitu safi.
Sasa hivi mjomba na furaha, yaani mimi nitapata mademu mimi mjomba.
Jamani kweli. Jamani, jamani. Jamani.
Subiri. Subiri.
Jamani Medi, tunaomba tupige naye picha tu, niachie nataka tupige naye picha tu jamani.
Samahani bwana ngoja.
Jamani, jamani. Nzuri. Naomba tupige tu hata picha jamani.
Ngoja basi tupige picha. Sawa.
Kwanza hapa sionekani vizuri.
Tulia kwanza. Unazuia. Niache. Msanii wewe.
Jamani.
Niache. Msanii wewe. Wewe umemshikishika. Wewe fanya kazi yako wavuvi unajua.
Hii bwana ndo mazingira nyumbani kwetu bwana. Unajua kule mjini na nini tunaishi kule tunatafuta pesa kule, lakini kila kitu kwa mimi hapa ndo maskani hapa.
Ni kweli mpenzi, nimpapenda
Kweli. Unajua inafikia kuna wakati fulani hivi hata kama uko town uko unafanya mziki kama hivi au unafanya mziki unafanya hivi, lakini kuna wakati inabidi ifike unakuja kwanza maskani, kuja kupata baraka za wazazi.
kweli mpenzi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo karibu sana nyumbani kwetu.
Ah, asante, nimeshafika, nimpajua ni pazuri. Usijali mpenzi.
Mpapenda.
Ah, sababu nakupenda.
Kweli.
Jamani, mpenzi wangu.
Wewe na mimi nafurahi sana kama kweli umekuja.
Jamani. Wow.
Oya, subiri basi.
We vipi?
Nini sasa?
Wow, mimi mtoka
Achana na mimi
Wewe vipi jamani?
jamani.
Wewe dada taratibu, unakataliwa unajua kukataliwa?
basi wewe bwana, vipi wewe? Oya mwanangu, fanya kazi yako bwana.
Jamani, kwani mimi na vumbi au?
Nini sasa?
Jamani usinifanyie hivyo.
Ah bwana, hebu tulia bwana.
Wow.
Bwana tulia bwana.
Dada vipi wewe?
Oya baby, alikuwa mtu wangu zamani huyu.
Dada
Ila bwana achana na mimi bwana wewe.
nilikuwa mtu wako zamani.
Ndio sasa naongea, ndio wewe bwana, ulikuwa mtu wangu zamani bwana. Kuwa basi mstaarabu, mimi nakuja na mke wangu huyu bwana.
Kuwa.
Kwa unafanya hivyo? Mimi tumeshachana kitambo muda mrefu sana, afu unakuja tu ndio hivyo, hujui kama niko na nani, vitu kama hivi na nini. Mimi siwezi kuwa na mtu kama ambaye unavaa nguo za kwenye urembo bwana.
Mimi usinifanyie hivyo, Amen, usinifanyie hivyo.
Bwana achana na mimi ndugu yangu. Wewe bwana vipi wewe?
Wewe dada unajua kukataliwa?
Eh bwana, oa. Fanya kazi yako bwana. Kazi yako bwana.
Toka. Mpaka tulikotoka lakini.
Mambo kama ni mambo ya kawaida sana katika maisha. Ushanielewa? Oh, six. Naomba nisikilize basi ndugu yangu. Mimi huko bwana ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo shobo za hapa na pale. Jibu kwanza basi kuzibalance. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sasa anakuja mtu kuja kunishika ufanye hivyo, wewe inabidi uwe makini. Kwa sababu hiyo ndio kazi yako wewe. Lakini mtu anakuja ananishika anafanya hivi. Mimi udemo atanichukuliaje?
Najua sijaelewa. Jana mimi ninakuelekeza, nenda kachukue mzigo ule, kanichukulie mzigo ule. Wewe toka umetoka saa 6 hapa totolo, utoko mkaenda huko.
Kaka na wewe bwana. Samahani lakini sisi tulienda hapo kumuona nani? Kumuona Medi. Msanii kwa tulienda kumuona, tumepiga naye mapicha pale kaka pale, tumepiga mapicha pale kwa mimi na mwenzangu. Piga mapicha pale. Hadi la.
Medi gani unayotuzungumzia wewe?
Mohamed huyu, Medi huyu, Medi huyu, Medi huyu unajulikana Medi hapo. Amenoga hatari.
Yaani Mohamed Kalungu.
Huyo huyo. Kaka amependeza kaka. Unajua amependeza? Yaani nakwambia amekuwa mzuri hatari. Mimi nikamwambia ni hapa na mimi hapa ukienda lazima tunaenda wote.
Kwa uzembe huo.
Uzembe wa nini? Mimi napenda.
Yaani mimi hapa ninakuagiza kanichukulie mzigo wangu kule, mimi niende shambani. Unatoka unaenda kufanya fanya ujinga kwa shangaa shangaa binadamu wenzako huko.
So sasa nitashangaje wewe mtu msanii kama mtu mkubwa. Yule mtu mkubwa kaka, mimi hapa ina hapa moja hapa sikubali akienda kaka mimi naomba niende naye. Sababu tukienda kule mimi nitakuwa na maisha mazuri. Wewe ni la?
Hizo sobo.
Shobo za nini sasa?
Watu wakubwa tunawajua kina Alikiba, kina Mondi huko, hao ndio watu wakubwa siku zote.
Ah.
Mtu alikuwa anajihadisia hadisia huko, anapita kula kula vindege huko, anakojoa kojoa mtaani huko, eti leo ndio mkubwa msanii. Yaani ndio maana wazungu wana akili, wanatoka Ulaya huko kuja Tanzania hapa Serengeti, Manyara kwenda kutazama wanyama wale.
Huo wivu.
Nyinyi mnatoka hapa kwenda kuwashangaa binadamu mwenzenu.
Kaka, huo wivu. Asili tutoke kwanza kaka, sisi na sisi tukatoboe huko ndo kabisa kaka panda gari hiyo.
Hey,
Najua tu unachukia inakuchoma, inakuchoma.
kelele nitakuzibua.
Ah, inakuchoma kaka, inakuchoma hiyo.
Umenielewa?
Yaani hiyo inakuchoma.
Nitakuzibua. Kelele. Wewe unamwacha mbwa wewe anapiga piga kelele. Feke feke hiyo mbwa hata kumpikia chakula kwenda kunitazama mjinga huyo.
Kwa hiyo sasa sisi kama kwa mimi kila siku nitoke hapa, kila siku ndio mimi ndo kazi yake.
Hebu kanichukulie mzigo wangu huko mimi ni save hapa sasa hivi.
Mzigo na nakuchukulia. Na hii 500 iliyobakia hii ndo. Kaka na show kwani anakupa hivi.
Msanii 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 msanii. Hadi mtu mwenyewe anabanabana pua huyo na nani hapa ni msanii atakuwa huyo. Mtu mwenyewe amekaa kama soga. Hii vita inaendelea. Imeanza hiyo vita ya majimaji.
Niambie mwanangu.
Mishe fresh, mishe vipi?
Harakati vipi?
Mwanangu, harakati zinaenda japokuwa haziendi kama unavyoona ni mwanangu mazingira.
Kwa nini?
Unaona maisha yenyewe jinsi yalivyo, ni bora hata wewe umetoboa yani.
Hamna mwanangu, sema nini cha msingi unajua katika maisha bro, inabidi kupambana. Yaani hata kama unakuwa unalima hivi, lakini inabidi kupambana, kuweka jitihada, Mungu anakuwa anakusaidia.
Au sio?
Eh.
Ni kweli mwanangu, unaweza ukalima lakini kama mazao huwezi kuvuna, hata kulima kwenyewe mwanangu unaweza kukata tamaa kabisa yani. Ndio hivyo, naona mwenzangu nini umpendeza, nipo na shemeji hapo, mambo yanaenda. Mimi toka umeniacha niko vile vile.
Ndio maana nimekuelekeza hivi. Kila shughuli yote ambayo mtu anaifanya, cha kwanza ni kupambana. Yaani kutia jitihada, Mungu anakuwa anakusaidia. Lakini ukikaa tu hivi sehemu moja bro, yaani Mungu hawezi kukusaidia kitu kama hicho.
Basi fresh boss. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja yani.
Yeah.
Kabla hujaondoka yani, nilikuwa naomba nipige collab na wewe yani.
Unataka kufanya kazi na mimi?
Eh.
Umejipanga?
Mimi nimejipanga yani.
Wewe umejipangaje?
Kujipanga ambako mimi nimejipanga ni mimi mwenyewe kwanza. Naona kama nimetosheleza. Labda wewe sijajua unatakaje tufanyaje.
Fanya audio au unataka kufanya na video?
Mimi nipige tu vyote kwa mara moja yani.
Sasa ngoja nikuelekeze kitu. Mimi nataka nikusaidie ndugu yangu. Kwa sababu ni mtu ambaye ametoka katika kijiji kimoja, afu ni ndugu yangu ambaye tumetoka wapi? Tumetoka mbali. Mimi tunigee 500.
Da. Kwa mwanangu 500 nyingi sana mwanangu yani. Hali yenyewe jinsi ilivyo mwanangu, kijini wenyewe unapajua mwanangu, pakupata 500 kweli mwanangu?
Mimi mwanangu 500,000 kwenye muziki naona nyingi sana. Ngoja nikuelekeze kitu. Yaani 500,000 katika muziki sio pesa nyingi sana bro. Alafu ukifanya kazi na mimi. Kwa sababu ukifanya kazi na mimi ngoma inakuwa inatembea. Kila mmoja ngoma anakuwa anaiona. Lakini anyway, kuna kazi mimi nafanya na Black da Prince. Alitoa 1,100,000. Sasa nikuelekeze bora 500,000 na pesa nyingi sana katika muziki. Lakini anyway, wewe kama mind basi fresh.
Hamna blaza, shuka kidogo, mimi nitakupata 400 yani.
Kama 400 utakuwa unaua. Mimi mwanangu nishakupanga, yani kwa tafuta hiyo pesa kama kushakuwa fresh nini utanicheki.
Au si? Basi shika kwanza hela maji basi. Basi.
Haya, mwandae mtoto, mimi ndo natoka.
Ndio naenda Manzese huko.
Eh.
Basi usisahau yoga huo.
Haya.
Haya. Maana kuna uyoga unatoka Tunduru huko. Hata hapo mwanangu ndio uvae alafu uwahi shuleni sawa? Nyinyi watoto mnaosoma saizi mama yangu wewe unalaa. Sisi wenzenu zamani tulikuwa tunatembea msakanuni mama. Oho. Yaani shule unaikuta Londoni. Hata mtu anakotoka mwanafunzi Matogolo.
Odi, odi, odi.
Haya vaa mwanangu uwahi shuleni. Karibu.
Ah? Ujambo? Niamkie. Niamkie. Ujambo? Niamkie.
Haya vaa mwanangu. Vaa na huku.
Ndugu yangu habari.
Salama. Karibu.
Unaona unamwandaa mtoto.
Hello. Ehe.
Mimi nina shida.
Nakusikiliza.
Bwana wewe, mimi ujio wangu nadhani sio sura ngeni sana kwenye hiki kijiji, sababu mimi nakujaga mara moja mara moja. Mimi mtu mzima na wewe mtu mzima mwenzangu, bwana huyu mtoto unajua kabisa unalifahamu mtoto sio wa kwako.
Shika.
Hilo unalijua? Bro,
Sasa mbona unaleta pointi ambazo hazihusiani?
mimi nimekuja hapa, mjomba wangu karudi.
Haya, kwa hiyo kama mtoto
Baba mtoto, mtoto amekuja baba yake. Umeelewa?
sasa hizo habari hapa zinakujaje? Njoo mwanangu. Kaa kwanza.
Haya ndio tunaenda, subiri subiri. Hizo habari zinakujaje hapa?
Mimi amekuja mtoto wa baba. Babake amekuja mzazi. Mimi sijaja kumchukua mtoto, ila bali nimekuja kukupa ujumbe kwamba muda wote na saa yote mtoto babake anamtaka. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kama kukupa taarifa kwamba yeye mwenyewe amekuja, mimi amenituma kama mjomba wake mkubwa, anamtaji mwanae. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimekuja kuleta habari kwamba mtoto huyu anahitajika na babake.
Ngoja mimi nimwaishe kwanza shuleni. Ama maswala sio muda wako wa kuzungumza, umeelewa?
Kwa hiyo unanidharau mimi mwanangu.
Huyu anakwenda shuleni, umenielewa?
Sasa mtu amtaki mtoto sawa sawa kwako, mimi nimekuja kwa leo, unajua kama sawa kwako.
Wewe ndio uliyezaa.
Na wewe ndio uliyezaa.
Sasa kwa nini asije mwenyewe hapa? Yapa hapa fahamu.
Sasa mimi ni mkubwa wake.
Hizo somo ndugu yangu. Twende mwanangu.
Wa mwanangu, mimi nimekuja kwako juu. Huyo mtoto anahitajika na babake.
Elewa hapo mama. Kwa hiyo inafika kipindi kwamba lazima tuangalie kila mtu umuhimu wake. Sijui unanielewa hapo?
Nimekuelewa mwanangu.
Hello, kwa sababu sisi hapa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ifike kipindi na nyinyi lazima muone umuhimu wangu mimi nilio nikaufanya.
Kweli kabisa.
Kwa mimi kilicho nkawepo kwamba ukiangalia hali halisi iliyo nkawepo, binti yenu mimi nimilea katika mazingira magumu.
Kweli kabisa.
Sijui umenielewa? Kwa sababu huyo mtoto wenu huyu haeleweki.
Sawa, tupo pamoja mwanangu. Usijali, tutasimamia hili.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana kwa sababu mama yangu hamna kitu kibaya kama mtu akutelekeze. Nielewe, kwa sababu mtu akisha kutelekeza inakuwa sio vizuri.
Kweli nauma.
Mimi yule mtoto nimelea kwenye mazingira magumu. Yaani ile mimba ile nimelea kwenye mazingira magumu toka ndogo. Afu yule jamaa leo amekuja, yani simuelewelewi na mtoto wenu.
Na sisi tunalijua hilo. Wewe ndo umelea mimba mpaka sasa hivi, mpaka mtoto hivyo mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo sio rahisi tu mtu aje achukue mtoto hivi hivi tu. Sisi tutapigana na tutakuwa pamoja na wewe.
Basi mimi ninashukuru sana, na mimi mama naomba unisapoti kwa ile hapo, unipe supporting character, kwa sababu ukitazama hata hapa kijijini hapa hamna mtu ambaye akiweza kwa hali ile aliyenkawa nawe binti yenu. Yaani mimi nilipambana tu steering, yani kama nimekwenda vitani basi nimevua shati, nimefika mbele pale nachenga kifua hivi, risasi zinapigwa hapa. Alafu mimi nimekaa hivi kama chisitering.
Kweli kabisa. Ondoa hofu mwanangu, tupo pamoja.
Mimi nitashukuru sana mama yangu kwa sababu kuna sehemu unasema kwamba damu nzito kuliko nani mtindi maziwa.
Yaani. Haya mwanangu, karibu sana.
Haya mimi asante mama.
Tupo pamoja.
Gari kantu.
Tutakusaidia kwa hili.
Haya nkapumule.
Haya.
Sababu ya shida na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali,
Habari yako shogangu? Vipi tena na mabegi? Mbona unachanganya? Eh?
Basi shoga yangu, siku ni mtoka zangu hapo kaniambia nikajipule. Shoga sangala nimekuwa nikachukua ile sketi. Kuja pale eti anishobokei. Kaja hapo pembeni kuna kimdada chake ndio mwanamke wake sasa hivi sasa. Ana sijui sasa mimi ndo nikawa namsumbua. Anamwambia bodyguard wake, "Oye mtoe huyo." Yule bodyguard anakwambia kuniacha huruma shoga yangu. Kaninyanyua mzega mzega na aliponitupia.
Usiniambie.
Yaani shoga yangu mimi ni botu niame. Hapa naenda kwa mama mdogo.
Kwa sasa ndo na mabegi hayo wenzangu jioni kama hiyo uende kwa mamako na kisa.
Naenda kwa mama mdogo. Maana hapa ni aibu. Shoga yangu juu ya aibu. Nani hapa sijui kama nilikuwa natembea na Imedi? Nani asiyojua hapa shoga yangu? Kama natoka na Imedi.
Unajua kwenye maisha kama riziki yako riziki yako, kama sio riziki yako ya mwenzako, mwenzako ndio hivyo, riziki yake. Kwa hiyo mwenzangu kama unaenda huko, safari njema. Maana mimi sasa nitasemaje mwenzangu?
Ni hapa shoga yangu naumia. Unajua naumia.
Pole shoga yangu, sasa utafanyaje mwenzangu eh?
Ndio hivyo, yani bora tu niame nikakae kwa mamangu mdogo huku nitoke niepuke na hii aibu.
Kwa hiyo sasa utarudi lini huku sasa, huku utarudi lini?
Nikakae tu shoga yangu, sasa nitafanyaje?
Mimi sijapenda. Yaani jua imeniuma. Yaani hapa nakwambia imeniuma moyo wangu hapa yani umelipuka hapo. Ila sasa utafanyaje shoga yangu?
Shoga yangu acha.
Unaenda tu eh?
Na poa, mimi na hivyo sasa nitafanyaje shoga yangu?
Haya kwa hiyo wasalimie.
nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe umeradhi nipate mtoto, maana nilijua ile.
Yangu inakuwaje?
Ya mwanangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunakumbukana?
Ah, wewe si mwanangu, wewe si Mohamed Kalungo tulionkala tunaloposa loposa samaki huko.
Mimi nimeingia jana hapa.
Hello.
Kwamba issue iliyokuwepo kwamba Kuna mwanamke ambaye mimi nilikuwa nakaa naye hapa kijijini. Alafu sasa mwanamke alikuwa anaishi na wewe. Kwa hiyo sasa mimi nimemfuata dogo janja.
Hello.
Nikaenda naye kule town.
Ah, kwa mwanangu wewe ujio wako hapo unanitaka mtoto. Sikiliza mwanangu nikueleze, umenielewa? Yaani sio kwa sababu sasa hivi uko Dar es Salaam huko sijui uko mjini huko unaimba imba unachana chana nyimbo hizi zinazokaonekana sijui tukaenda kutazama mpira tunakuonaona kwenye masikidini humu. Ala mimi hapa mwanangu mtoto hatoki. Labda mimi nikueleze. Sijui umenielewa hapo. Mtoto hapa hatoki.
Nimetumia tu ustaarabu tu kwamba uko kibinadamu tu nimetumia hivi. Lakini kwamba kimsingi namtaka mtoto wangu nikaishi naye mjini. Mimi siwezi kuridhika naishi hivi kama ninavyoishi, nakaa kwenye nyumba nzuri nakula kitu kizuri, alafu mtoto wangu anaelewa katika mazingira kama haya.
Alafu na wewe sasa mimi nikajua sichana nzuri unajita. Unashindwa kunisaidia mnafunga safari huko sijui eti twende tukachukue mtoto.
Hiyo haikuhusu. Kinachohitajika ni mtoto tu basi.
Au sio?
Mind your business, sawa?
Lakini kama ukiendelea kubisha basi nitakachofanya nikijua mimi. Kwa sababu moja, mimi bwana nafahamika sana sasa hivi. Mpaka serikali ya jamii sasa hivi inanitegemea kwa sababu kuna mchango ambao unaotoa. Kwa hiyo kama ukiendelea kubisha basi nitakachokifanya nakijua mimi.
Kwani unahitaji shilingi ngapi kakaangu?
Si, mimi sasa sitaki pesa, umenielewa?
Tupewe tu.
Mimi nimelea mazingira magumu, nilikuwa naenda kuchukua viazi huko alinibaka wanaume wenzangu sita. Kisha kumhudumia mtoto mpaka anakuwa. Nililazwa mimi hospitali nimebakwa kumlea mtoto eti unakuja rahisi rahisi na nataka mtoto.
Mimba nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona ni.